Kama unatengeneza baba urudi kwa nyumbani.
Acha mambo.
Wewe ndio kuuliza wewe urudi gereji unaona watu unatengeneza.
Baba Levo, nakuuliza swali moja la uzushi.
Wewe kutoka popo sana.
Kwa mfano hapa ni kwangu inakuwaje?
Wapi?
Hapa kama ni kwangu mimi hapa.
Sasa unajua system jinsi ilivyo ni kwamba hakuna gereji inaruhusiwa kuwa mtaani. Kwa hiyo ina maana hata kama pakiwa ni kwako, panatakiwa kupae kwako kwa ajili haya ni maeneo hichi kiwanja kwa ajili ya sehemu ya kuishi, sio ya kufanyia biashara au utakiwa hata kufungua guest hapa.
Nakuelewa.
Hata guest yenyewe utakiwa kuweka. Kwa hiyo ukileta tu hoja ya hivyo, takurudisha kwenye hoja ya msingi kwamba hichi kiwanja ni kiwanja kwa ajili ya makazi tu basi.
Tu.
Inabadilisha matumizi.
Sio ukibadilisha matumizi inabidi ulete sasa, na mimi niko mipango miji na ndio mwenyekiti wa mipango miji.
Yeah.
Tupitishe sasa.
Hii barabara yenyewe imeandikwa
Wewe kwa ajili ya soko.
Na dokumenti imeandikwa hivyo.
Eti ila Mmebadilisha matumizi, kwa hiyo hapa ni soko.
Tumebadilisha matumizi. Kwamba hii barabara
Ni sheria kabisa. Soko.
Simepitishwa na Magufuli kama ameenda amesaini. Magufuli sio mwenye TARURA. Au TARURA unajua ni ya nani? Hizi barabara ziko kwenye TARURA. Tumebadilisha matumizi ya barabara kuwa soko.
Imekuwa ni masoko.
Sawa sawa mzee. Kwa hiyo ukizungumza kama hapa ni kwako, tutakurudisha kwenye hoja ya msingi kwamba hii sehemu kiwanja hichi ni kwa ajili ya makazi, kukaa, kulala, kuoga na mambo mengine. Biashara na hapa viruhusiwi.
Kaka ulitoa huko kama mmeniweka.
Sasa Baba Levo, kama hivi huyu mzee Nyankunga anamiliki gari.
Kwa hiyo
Kuna soko hapa, hapo anatakiwa kutoka, anafanyaje?
Na ndio tunafungua ile njia ya nyuma tena.
Hapo atapita wapi? Gari ziko hapo. Na wakati huko hakuna njia.
Tunachokifanya, umesikia? Tunachokifanya. Unajua kabla ya kubadilisha matumizi ya hapa kuwa soko, tumeongea na wananchi. Wamepiga kura. Sasa wananchi wakishapiga kura, wewe kura yako moja ikipambana na kura zingine 200. Sawa, inakufa.
Haki itakuwa bado haipo kwa sababu yani
Ndio maana tunafungua njia ya nyuma, kwa sababu Mzee Nyankunga naye anatakiwa kupaki gari yake, anatakiwa kuingia na gari yake. Tunafungua barabara ya nyuma na vichochoro vyote ambavyo vinatakiwa kurudi hivi vinatakiwa viwe wazi kwa yoyote aliyejenga amepitiliza kwenye kichochoro.
Kwa hiyo sasa kwa nini zisianze kwanza
Inabidi dalili yake avunje.
Yani
hivyo ndio ije
Wote hao.
pointi ya msingi iko hivi, hakuna kichochoro cha gari kuweza kupita.
soko? Kupita hapo unapita wapi?
Ndio maana kwa sababu hakuna, mimi nitavifungua sababu mimi najua vipo, ila kuna watu wamejenga kwenye vichochoro.
Mimi najua uwezekano wa kuvifungua hautakuwepo kwa sababu viwanja vyote hivi vilipimwa na manispaa.
Vilipimwa na vikawekewa vichochoro.
Sasa utakuja kumega kwa nani kwenye uwanja?
Ngoja nikwambie kitu chepesi, sawa? Viwanja vyote vilipimwa na manispaa, na manispaa hivyo vipima iliacha nafasi ya vichochoro, lakini wananchi wamejenga mpaka kwenye vichochoro.
Na hapa ndio kujenga maji. Ni mtoto ndio maji kaja.
Haiwezekani.
Mimi nakwambia ukweli.
Kuna ulinzi mkubwa.
Kwako mimi napajua.
Ili soko ni la kisasa, lina ulinzi mkubwa, lina vyoo viko hapo kwa huyu mzee, choo kiko pale juu, choo kiko hapo nyuma, hapo chini.
Unaona kama kazi inafanyika, ndio chama ndio maneno hapa.
Toa takataka hizi. Sisi tunajenga vitu.
Ona sasa vitu gani?
Tunajenga vitu.
Vitu gani?
Huwezi kufananisha soko na garage.
Kwa hiyo ndio kazi yako. Hiyo yenyewe.
A few moments later.
Nilipigana vita jasho na damu kuhakikisha soko hili linajengwa na watu hawa wanapata kipato hapa. Nafurahi kuona watu wanapata pesa hapa. Mambo uko vizuri? Nashukuru sana. Hey! Soko Malungu oye! Mama Samia oye! Mwanga Kaskazini oye!
Ya thamani. Yaani sisi kama sisi wafanyabiashara soko Malungu tunamhitaji, tunampenda. Yaani tunapenda awe kiongozi wetu. Hatuhitaji agombee udiwani, tunahitaji agombee ubunge CCM. Tunahitaji ubunge, agombee Baba Levo. Yaani kula zetu ni za ndio. Tunampenda, tunamhitaji na tunamtaka.
Yaani Baba Levo tunampenda kutoka moyoni, sio kusema ati tunampenda rasharasha. Yaani tunampenda Baba Levo kutoka moyoni kwetu.
Labda mnataka afanyeje?
Baba Levo tunataka agombee ubunge, atapita tena Tena kwa dakika chache Baba Levo anaacha hapa na Dar es Salaam. Yaani Baba Levo tunampenda kwa kweli, tunampenda agombee katika Chama cha Mapinduzi CCM, agombee katika sehemu ya ubunge. Hatutaki eti madiwani. Yaani tunampigia, tunawapiga mapema asubuhi.
Tumetumwa na Zitto.
Eh.
Oh my God, oh my God.